Shukuru Mungu kweli, mawasiliano yakaanza. Mkuu wa kituo alifika na diwani alifika, lakini hatimaye tulivyopewa hatima ya kusema kwamba tuchambue mchanga na mahindi toka Ijumaa.
Zaidi ya wakulima 30 kutoka kijiji cha Palangawanu wilayani Wanging'ombe walia na wanunuzi wa zao la mahindi kwa kutolipwa fedha zao kiasi cha shilingi milioni 63, ingali mahindi yashachukuliwa na kupewa ahadi zisizotekelezeka kwa kipindi cha miezi 3 mpaka sasa. Hata hivyo, ghala ambalo mahindi hayo yalikuwa yakihifadhiwa baada ya kuchukuliwa kwa wakulima limeonekana lina mahindi kiduchu na kuzikuta gunia 115 zilizojazwa mchanga ndani yake ambazo zimepangwa pamoja na mahindi, hali ambayo imepelekea vilio na majonzi kwa wakulima hao wakidai stahiki zao.
Uliza swali, kama Robert ni kibarua kama kibarua, kwa nini kitoke kidhibiti kwenda kupaki sehemu nyingine na huku sisi wakulima tunadai? Akasema we mama nyamaza kimya. Nikasema tanyamaza kimya vipi wakati nadai? Tunataka mkuu wa wilaya au OCD aje ajue hatima yetu, au diwani wa kata ajue hatima yetu. Pale tunamshukuru Mungu kweli, mawasiliano yakaanza. Mkuu wa kituo alifika na diwani alifika, lakini hatimaye tulivyopewa hatima ya kusema kwamba tuchambue mchanga na mahindi toka Ijumaa tarehe 25 mpaka leo hatima yetu hatujui.
Unadai shilingi ngapi wewe mama?
Nadai milioni 1,300,000.
Sisi tunachojua kwamba mahindi yetu yako pale, na tunashukuru mkuu wa kituo pamoja na diwani walisema kwa sababu mahindi tunatambua yako hapa, wakulima chambueni mahindi hayo na mchanga. Tulifanya hiyo kazi ya kuchambua mahindi na mchanga, lakini sisi tulimpa mahindi. Humo ndani tunashangaa mna mchanga, na sisi wakulima tulikuwa tunaaminishwa.
Halmashauri yetu ya Wanging'ombe ni lazima tuwe na kanzidata ya magodauni yaliyopo katika wilaya yetu na tuwafahamu wamiliki wa hayo magodauni. Inapofika kipindi cha watu kuingia makubaliano ya kupangisha kwenye magodauni haya, ni lazima hiyo mikataba. Mwingine atakuja kupangisha, badala ya kufanya biashara atakuja kuweka vitu vya ajabu kwenye magodauni kama hivi ambavyo tumeona. Mahindi yetu ni mazuri katika wilaya hii, yana thamani nzuri, lakini huyu anatuchanganyia. Huu ni mchanga gunia, mchanga gunia, mchanga gunia. Atakapopeleka huko, huu mchanga mwembamba unaingia kwenye mahindi. Hata kama uko kwenye mfuko utapenetrate kidogo na kupelekea kwenda kuchafua ubora wa mahindi tulionayo. Kwa hili ninaomba kama halmashauri walitekeleza. Ndugu wananchi, kwa haya tuliyoyasikia na changamoto hizi mlizo zisema, haya mahindi pamoja na fedha ambazo zilikuwa zimepatikana, ambayo kwa sasa milioni 28,250,000, pamoja na mahindi haya, endelea kusimamia kuhakikisha kwamba hawa ambao wamefanya hivi kwa sasa hivi vyote tunavisimamisha, mahindi pamoja na fedha, mpaka pale ambapo kesi ya msingi itaisha, ya kwamba kwa sababu Robert ashakamatwa, mpaka kesi ya msingi itakapoisha ndipo utaratibu utatolewa.
Tunamshikilia anaitwa Robert Isaac Matimbwa, huyu ana umri wa miaka 31, ambaye anashikiliwa kwa tuhuma ya kujaza magunia 115 ya mchanga katika godown ambalo linamilikiwa na mtu ambaye anafahamika kwa jina la Frank John Nyange. Huyu ni ana miaka 41, mkazi wa Dar es Salaam. Kijana huyu alipewa kusimamia godown hili na ndani ya godown kulikuwa na magunia 2063 ya mahindi ambalo kila gunia lilikuwa lina wastani wa debe 5.
Na kila debe lilikuwa linauzwa kwa shilingi, amini lilikuwa linanunuliwa kwa shilingi 10,000. Na baada ya upekuzi imebainika kwamba katika godauni hilo kumekutwa gunia za mahindi 610, lakini gunia za mchanga 115. Tofauti ya magunia yaliyobakia yameuzwa na kijana huyu na tunamshikilia kwa tuhuma hizo. Lakini kutokana na kuaminiwa katika godown hili, kijana huyu alijizolea umaarufu na kuweza kupata wakulima wengine ambao waliweza kumwamini na kumpatia debe 6335 za mahindi ambazo zina thamani ya shilingi milioni 63,350,000 ambazo ilikuwa ni mali kauli, na alipoenda kuziuza kwa maelezo yake mjini Dar es Salaam, fedha hizo bado hajarejeshewa. Ndio sababu ya wakulima kudai mahindi katika kijiji hichi cha Palangawanu. Kwa hiyo baada ya utaratibu wa upelelezi kukamilika, kijana huyu tutamfikisha mahakamani, na nitoe wito tu kwa wafanyabiashara kuacha kabisa tabia za kujaza mchanga katika magunia na kuwaibia wakulima.
Zachalia Mwasasu ni mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe, amelazimika kufika katika kijiji hicho kusikiliza pande zote mbili, wakulima na mnunuzi wa zao hilo, na kubaini mhusika aliyefanya tukio hilo kuwa ni mfanyakazi aliyekuwa ameajiriwa katika ghala hilo kununua mahindi hayo. Kwa hatua nyingine, wakulima hao wamemwomba mkuu wa wilaya kushughulikia changamoto hiyo kwa wakati, ikiwemo kulipwa stahiki zao ili waweze kununua pembejeo za msimu wa kilimo 2024 2025. Hii ni Mchuchuma TV, niliyekuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima.